It's yet another day to brag about God. Kenya Meat Commission. The fact that naweza enda Kenya Meat Commission ninunue nyama, unajua first things first, hawa wasee wauzangi nyama quarter na wauzangi nyama nusu. Lazima ununue kg. Tena si kg tu. Nimenunua mbavu za mbuzi because today I'm in good moods. I want to grill. Na mbishori 2 kgs. Unajua mimi nakuanga na kiburi. Do you know why? Kuna siku moja niliendanga kukopa mchele quarter ya 35 bob. Huyo mwenye alikuwa kwa duka akaniambia, mwenye duka alisema nilipe hiyo mchele kwanza, nilipe hiyo deni niko nayo ya 140 kwanza. Juu hadi anashangaa ikifika 200 nitalipa na nini na sinanga pesa, sinanga kazi. Okay, iliniuma sana, lakini ni ukweli. So hiyo siku nikaenda nika conversation na Mungu, nikamwambia God, ile siku nitafika bei ya mchele, nataka nikipika mchele majirani wanajua leo nakula mchele. Unajua wivu mzuri, mimi naambianga watu, ukiona mtu na kitu poa, usiangalie na wivu, uanze kumtakia mabaya, kumpangia mabaya. Wivu mzuri ni ukiona mtu na kitu mzuri, you work hard, get yours like that one, ama even a better version of that thing. Anyway, nashukuru Mungu, leo niko in good moods. Mbuzi ribs. Niko na birthday boy in the house, nataka mimi kama auntie mzuri lazima ni perform na some potato wedges. Lazima I make some potato wedges. Shit. Na kachumbari. Wait for results. Na najua mnashangaa kama nishavunja sobriety ndani. Sijavunja. I'm 43 days sober. Boni nikwambie kitu. Kuna time ingine nilikuwa naishi Dando. Nilikaa karibu 2 years sijaikula nyama ya butchery.
19?
Si 1990s, ma 2000 na wewe. Kwani mimi ni ancestor aje? Kama unataka kunisema mimi ni mzee, si uniambie tu.
Watu wa context wa pesa.
Unajua ile time nilikuwa naishi Diani, si nilikuwa nimekuwa mweupe juu ya kuoga na maji ya baridi ya bahari. Utije mpio eri Meru uria itumaa mtu akairwa.
No.
Auntie ambira, "Kwani ile mafuta unajipakanga imeisha?" Nikamwambia, "Auntie, kama unataka nirudi Mombasa, si uniambie tu niende." Sasa hiyo time ananikaa karibu 2 years sijai kula nyama ya bucha juu siwezi afford. Tulikuwa tunanunuanga mguu ya ng'ombe. Mguu ya ng'ombe nusu ni chwani, mzima ni so. Unaona mguu ya ng'ombe full, bro? Ni kama nyama ya almost kilo three quarter hivi. Hiyo miguu ya ng'ombe unakula mpaka unasikia tu kutembea all the time. Hausikii kufanya kitu ingine, unasikia tu kutembea, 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 kutembea. Lakini si nao, si nyama seal kwa nyumba ya Mabeta, Mungu wewe. Alafu nimependa hapo, nimeona kuna marib, macage rib, sijui T-bone steak. Mungu Baba wewe, this thing that you have started in my life, you have to maintain it. There is no any other way. This thing that you have started in my life, you have to maintain it. Juu saa hii sikunywi pombe, mkikuja kwangu nawatengenezea nyama choma, makuku makuku. Mimi nawaambianga usiogope kudream. It is okay to dream and dream big. Put it out there to the universe. You never know who is listening. No dream is too big for our God bwana. Hizi vitu zote zenye unaona, zenye unatamani, they all belong to God bana. Na hakuna criteria ati anaweza pea huyu anyime huyu. Una need tu ujanja kidogo, ukora kidogo, beat the matrix, move different, maombi mingi, bidii nyingi. Na inajipa bwana. Hey. Anyway, wacheni ni fanye fanye mambo. Results baadaye. Na tulisema staying sober is the new flex. Tuo dem tumehoha. Sitanunua hapo tena. Ndio maana saa zingine unaenda kununua vitu supermarket, watu wanasema unaringa. Juu ukijaribu kupromote mtaani wanataka kuleta mchezo. Anyway guys, 43 days sober, feeling amazing, feeling excited about to make something delicious. Leo niko in good moods, eh?
See you later.